Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ninakuhusieni ikiwa wajibu pia kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndilo jambo pekee litakalomfanya mwanadamu kuipata salama ya hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu katika iman, hivi sasa tuko katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili, na mbele yetu kuna Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka wale waliokuwa na uwezo kwenda kutekeleza ibada kongwe, ibada ya hija. Na hivi sasa ndugu zetu waliojaaliwa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala wako katika maandalizi ya kufanya hivyo, na wengine tayari wako safarini. Lakini sisi tuliobakia katika miji yetu ni lazima tujulishane juu ya umuhimu wa miezi mitukufu iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotujuza ndani ya Qur'an, kisha ukaja ufafanuzi kupitia maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka miezi minne ambayo hii miezi minne ni miezi mitukufu. Tunasoma ndani ya Qur'ani katika aya ya 36 katika surati Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillah, hilo limewekwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal ardi, tangu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo miezi 12 pana miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika dinul qayyim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuiheshimu miezi mitukufu ndiyo dini iliyo sawa, ndiyo dini iliyo madhubuti.
Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne. Waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, na piganeni na washirikina wote kama wanavyopigana na nyinyi nyote. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, na mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wacha Mungu. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatujuza miezi iko 12, lakini katika miezi hii 12 akaichagua miezi minne kuwa ni miezi mitukufu, na akatuambia kuiheshimu hiyo miezi minne, akasema dhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini iliyo sawa. Tunalotakiwa kulifanya ndani ya miezi hii minne, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Kuzidhulumu vipi? Kwa kufanya maasi, ukiwemo uzinifu, uvutaji wa bangi, uchezaji wa kamari, ikiwa ni pamoja na kudhulumu haki za watu. Yani kile kinachoitwa maasi ukifanya utakuwa umeidhulumu nafsi yako. Na haina maana tunakatazwa kuyafanya haya ndani ya miezi mitukufu tu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka hii miezi mitukufu ili tupate kujituni, na hata ikimalizika hii miezi mitukufu tuwe ni wenye kushikamana na ibada na kujiepusha na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miezi hii mitukufu ni miezi gani? Aya hii ndugu zangu katika iman imekuja hali ya kuwa ni mujmal, haikufafanua miezi yenyewe, lakini tunafahamu ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo imamul mufassirin, ndiyo kiongozi wa wenye kuitafsiri Qur'an, kwani awwalu ma yufassiru alquran alquran, cha kwanza kinachoitafsiri Qur'ani ni Qur'ani yenyewe. Kisha baada ya Qur'ani kujitafsiri yenyewe kwa yenyewe, kisha yanafuatia maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam anatuwekea wazi hiyo miezi mitukufu iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni katika hadithi ambayo ni muttafaqun alaihi kutoka kwa sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam anayejulikana kwa jina Abi Bakra Nufai'u ibn al-Harith radhiallahu ta'ala anhu. Na maneno haya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyazungumza yaumun nahar, ile siku ya Idi ya kuchinja, alipokuwa akiuhutubia umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna zamana qad istadara ka hayatihi yauma khalaqa as-samawati wal arda, hakika masiku, hakika nyakati, hakika muda umerudi kuwa kama ulivyokuwa huko zamani, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu na ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake aliyafungua kwa kipande hiki cha maneno. Kisha baada ya kusema hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12, na sisi sote tunajua hilo. Minha arba'atu hurumun, katika hiyo miezi 12 pana miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Thalathatu mutawaliyatu, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja hii miezi akasema, Dhulqaada, mwezi wa kwanza ni mwezi wa mfungo pili, wa Dhulhijja na mwezi wa mfungo tatu, wal Muharram na mwezi wa mfungo nne, wa Rajabu Mudhar na mwezi mtukufu wa Rajab, alladhi baina Jumada wa Shaaban, ambao uko katikati ya mwezi wa Jumada na Shaaban. Utaona hapa umeitwa Rajabu Mudhar. Mudhar ni kabila lililokuwepo kule, kabila la Waarabu. Kwa nini umeitwa Rajabu Mudhar? Umeitwa hivyo kwa sababu kabila hili lilikuwa likiutukuza sana mwezi wa Rajabu kuliko baki ya Waarabu wengine. Kwa hiyo kabila hili lilikuwa likiutukuza sana mwezi wa Rajab, na hiyo ikapelekea kuitwa Rajabu Mudhar. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameitamka miezi minne, ambapo hii miezi minne ndiyo miezi iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulqaada ni mwezi wa mfungo pili, ambapo hivi sasa tuko ndani ya mwezi wa mfungo pili, lakini muda si mrefu tutaingia katika mwezi wa Dhulhijja, ambapo ndugu zetu Waislamu walioko Maka watakuwa wakitekeleza ibada kongwe ya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ameyasema maneno haya, kisha akaelekeza maswali kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawauliza ayu shahrin hadha, nyinyi maswahaba wangu, huu ni mwezi gani? Manake hutuba hii Mtume anaitoa yaumu nahar, ile siku ya Idi ya kuchinja, na inafahamika kwamba Idi ya kuchinja inapatikana ndani ya mfungo tatu. Lakini tazama swali la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawauliza maswahaba, ayu shahrin hadha, nyinyi maswahaba wangu, hivi mnajua huu ni mwezi gani? Maswahaba namna walivyofunzwa adabu na wakaleleka, hawakusema kwamba huu ni mwezi wa mfungo tatu, isipokuwa walisema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua, na ili hali wanajua kuwa huo ni mwezi wa mfungo tatu. Walikuwa wakifahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kile anachokikusudia, labda kuna mafundisho fulani hapa huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam atatoa. Kwa hiyo waliposema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Sahaba Nufai'u ibn al-Harith anahadisia, anasema fasakata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza kitambo, mpaka masahaba wakajenga hisia, wanasema hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda anautafutia jina jingine mwezi huu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutamka akasema, alaisa dhalhijja, je, mwezi huu sio mwezi wa mfungo tatu? Nufai'u ibn Harith anasema qulna bala, tukasema ni kweli ya Rasulullah, huu ni mwezi wa mfungo tatu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza swali jingine, akasema ayu baldatin hadha, huu ni mji gani huu? Na ili hali maswahaba wanajua wako katika mji wa Maka. Sahaba anasema qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua huu ni mwezi gani. Fasakata, Mtume akanyamaza tena, hata dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokuja kuutaja ule mji atautaja kwa jina jingine. Lakini alipokuja kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, alaisa albaldata alharam, je, huu mji sio mji mtakatifu wa Maka? Qulna bala, masahaba wakasema ni kweli ya Rasulullah. Kisha akawauliza swali la tatu, ayu yaumin hadha, hii ni siku gani hii? Wakasema Allahu wa rasuluhu alam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua hii ni siku gani. Fasakata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza, hata dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani kwamba mtume atakapokuja kuitaja siku ya leo ataitaja kwa jina jingine. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kutaja akasema, alaisa yauma nahar, je, siku ya leo sio siku ya kuchinja? Qulna bala, tukasema ni kweli ya Rasulullah. Hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kutoa mafundisho namna gani Waislamu wanatakiwa kuitukuza miezi mitukufu, nini wanachotakiwa kukifanya ndani ya miezi mitukufu, na kila watakachokifanya kinatakiwa kiwe endelevu hata baada ya kumalizika kwa miezi mitukufu.
Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki tuweze kutekeleza yote tunayotakiwa kutekeleza na sheria. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni kwa mara nyingine katika hutuba ya pili, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa amewauliza masahaba wake maswali matatu na wao wakimjibu Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya maswali hayo akawaambia, inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radhakum, na heshima zenu, alaikum haram, vitu hivi ni vitakatifu kwenu nyinyi. Kahurmati yaumikum hadha, kama vile utukufu wa siku yenu hii ya leo, fi baladikum hadha, katika mji wenu huu wa Maka, wa fi shaharikum hadha, na katika mwezi wenu huu wa mfungo tatu. Tumetoka kueleza miongoni mwa miezi mitukufu iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi wa mfungo tatu. Na katika hii miezi minne iliyotukuzwa na Allah, Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu, kwa sababu miezi hii ni miezi mitukufu. Na kudhulumu kwenyewe msifanye maasi, mukakurubia zinaa, mukatumia ulevi, mkacheza kamari na kufanya maovu chungu mzima. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafafanua, anasema inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaikum haram, vitu hivi kwenu nyinyi ni vitu vitukufu, haifai kuvivunja, haitakiwi kumwaga damu za ndugu zenu, kuchukua mali za wenzenu kwa dhulma, kuvunja heshima za wenzenu. Tena utukufu wenyewe akasema kahurmati yaumikum hadha, kama utukufu wa siku yenu hii ya leo ya kuchinja, fi baladikum hadha, katika mji wenu huu wa Makka, kwa sababu ndiyo baldatul harami, ni mji mtukufu, wa fi shaharikum hadha, na katika mwezi wenu huu wa leo. Tuangalie ndugu zangu katika imani hii leo, katika nchi za Mashariki ya Kati vita vinaendelea, tena ni Waislamu wale wanauana wao kwa wao, mali zinanyang'anywa kwa dhulma, damu zinamwagika hovyo, watoto wa Kiislamu wasiokuwa na hatia wanauawa, kina mama zetu wanabakwa. Mambo haya yanaendelea hata ndani ya miezi mitukufu. Hayo sio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala fala tarji'u ba'di kufaran, sikilizeni nyinyi masahaba wangu, musije mkarejea baada ya mimi kuondoka kwenye ukafiri. Yadhribu ba'dhukum riqaba ba'dhi, baadhi yenu wakawa wanachinja wanakata mashingo ya wenzenu. Hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitahadharisha akijua kwamba litakuja kutokea. Kwa nini? Kwa sababu Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi. Analolitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alipokea wahyi kwa Allah Ili autahadharishe umma usije ukarejea katika ukafiri, ikawa wanauana wao kwa wao. Na hii hali ndiyo ilivyo hivi sasa katika nchi za Mashariki ya Kati, na ni nchi za Kiislamu, na wanaopigana wale ni Waislamu. Hili ndilo alilolitahadharisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini na sisi huku ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia nchi yetu kuwa ni nchi ya amani, na tumuombee sana dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu. Allah azidi kumpa hekima na busara, alisukume hili gurudumu la uongozi, nchi iendelee kuwa na amani. Leo walillahi alhamdu, tunaswali swala hizi za Ijumaa kwa amani, tunafanya makongamano yetu ya kidini kwa amani. Hii ni kwa sababu ya amani iliyotawala katika nchi yetu, lakini katika nchi za wenzetu haya hayafanyiki. Kwa tumuombee sana dua Rais Samia Hassan Suluhu, lakini pia na waandamizi wote wa serikali ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwemo mawaziri, lakini pia tumuombee dua IGP na ma-RPC na ma-OCD, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa nguvu waweze kuienzi amani tuliyonayo. Tuko ndani ya miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Na miongoni mwa dhulma Mtume sallallahu alaihi wasallam amefafanua akasema ni kuuana nyinyi kwa nyinyi, lakini pia akasema ni kunyang'anyana mali kwa dhulma na kuvunjiana heshima. Leo wallahi Waislamu wamekuwa wakivunjiana heshima wao kwa wao. Muislamu haoni tabu kumtukana Muislamu mwenzie. Muislamu haoni tabu kumvunjia heshima Muislamu mwenzie. Tena wakati mwingine mambo haya yanafanyika hata ndani ya miezi mitukufu. Huu si Uislamu. Waislamu tumekuwa wakali sisi kwa sisi, tumekuwa wapole kwa wasiokuwa Waislamu. Hivi sivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratul Fathi, anasema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, Muhammadi ni mtume wa Allah na wale walio pamoja nao ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Lakini leo tumeigeuza hii aya, badala ya sisi kuwa ruhamau bainana, ni watu wenye kuhurumiana sisi kwa sisi, lakini tumekuwa ashidau bainana, ni wakali tukifanyiana madhila sisi kwa sisi. Hivi sivyo alivyokuwa Mtume, hivi sivyo walivyokuwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kitukufu kama damu ya Muislamu mwenzio. Hakuna kitu kitukufu kama heshima ya Muislamu mwenzako. Hakuna kitu kitukufu kama mali ya Muislamu mwenzio. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna amwalakum wa dima'akum wa a'radakum alaikum haram, hakika mali zenu, damu zenu, heshima zenu ni vitu vitukufu, ka hurmati yaumikum hadha, kama utukufu uliopo katika siku yenu hii, akikusudia yaumun nahar, siku ya kuchinja. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu, akikusudia mji wa Maka. Wa fi shaharikum hadha, na katika mwezi wenu huu, akikusudia mwezi wa mfungo tatu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie hata baada ya kumalizika hii miezi mitukufu tuwe ni wenye kuendelea na ibada. Lakini kubwa zaidi, tujiandaeni kuchinja. Hakuna ibada iliyokuwa bora ile siku ya kuchinja ile na yale masiku ya kuanika nyama. Hakuna ibada iliyokuwa bora kama mtu kumwaga damu. Kutokana na hadithi ya Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema utakapochinja kabla ya lile tone la mwanzo kufika kwenye ardhi, wewe unasamehewa madhambi yako. Na suala hili ni jepesi, wala tusilifanye kuwa ni zito tukategemea kuchinjiwa wanyama na Waturuki. Sisi wenyewe tunaweza. Mnaweza mkajikusanya watu saba mkachanga mkapata mnyama mmoja, na wengine saba mkachanga mkapata. Hii ni tofauti na akika. Akika hakuna kuchangia, lakini mnyama wa udhuhia unaweza ukachanga na mwenzio. Hili ndilo ninalokuhusieni. Na kama unakusudia kuchinja, Utakapoandama mwezi wa mfungo tatu, jiziwie kunyoa nywele, nywele zote zilizoko katika mwili wako ujiziwilie na kukata kucha, ikiwa umenuia kuchinja utakapoandama mwezi wa mfungo tatu. Qala Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz wa qawluhu al-haqqul mubin wa lam yazal qailan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب دعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم، واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله على التمام والكمال. وأقم الصلاة إن صلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.